Bila shaka mtazamaji wa PTVTanzania uliona kabisa mbwembwe za mwananchi wakati mechi kabla haijaanza. Mwananchi alikuwa na mbwembwe nyingi sana. Mwananchi kalipua mafataki, lakini kitu ambacho kimemkuta uwanjani hapa, bila shaka mtazamaji umeweza kuona. Bado tupo kwenye dimba la Mkapa. Tunazungumza na mashabiki wa Yanga wanasemaje baada ya kichapo. Twende moja kwa moja kuweza kupata maoni kutoka kwa mashabiki wa Yanga ambao waliingia uwanjani kwa mbwembwe nyingi sana, mafataki yamelipuka mengi sana. Wanazungumziaje baada ya kichapo cha goli 2? Twende moja kwa moja. Yaani mwananchi ameshinda kutamba.
Hayana madhara kwa sababu hii inatujenga sisi. Tusiwe tukajiamini sana, mbele tuna mechi ngumu na Simba. So hii imetupa funzo. Na hata mwaka jana tulifungwa tukachukua makombe yote matatu. Kwa hiyo sio jambo la kusema ni jipya, hapana.
Kikosi cha bilioni zaidi ya moja.
Unasema?
Kikosi cha bilioni zaidi ya moja leo kinaumbuliwa nyumbani kwenye sikukuu yake.
Sikukuu sawa, sio mara kwanza Yanga kufungwa kwenye sikukuu yake. Sisi kwetu ni changamoto, mbele tuna mechi na Makolo. Kwa hiyo hii inatujenga, na maana hapo wachezaji washaenda kisaikolojia, washakaa sawa, kocha anajua aanzie wapi. Sisi tunasema tukutane tarehe 13 hapa kwa Mkapa, afu ndo tutajua, afu hatujui.
Kwa kiwango hicho ambacho mmekionyesha leo, mnahisi tarehe 13 Yanga atatoka?
Blaza, kwa timu gani waliokuwa nayo Makolo? Yaani Yanga hii mara ya mwisho walitufunga lini? Ligi mpaka imeisha. Walikuwa wanaomba sare kila siku. Leo hii watufunge. Tutawafunga kwa kuwaadabisha. Sisi waga tunaga mambo mengi. Wanamkumbuka Beauty Beauty.
Wanakuambia Yanga leo imecheza beauty beauty.
Beauty Beauty, afu tukucheza eti tunapania. Hapana, huu ni mchezo wa furaha tu. Sio kwamba eti kwa una mashindano au wanagawa makombe hapa, hapana. Kwenye makombe Yanga kombe lolote ipo serious.
Lakini kutiwa doa kwenye sikukuu yako inakuwaga furaha haipo kwa mashabiki.
Sisi mbona tuna furaha hapa, tuna vibe la hatari brother. Yaani hapa nyewe na enjoy. Yaani na enjoy mpaka na enjoy tena.
Unaenjoy kufungwa.
Nimeenjoy, nimepata burudani nyingi sana. Wao ni tunaondoka tunaacha burudani.
Wewe umepika pilau kwenye sikukuu alafu linaingiwa mchanga, utafurahi?
Hakuna cha mchanga brother, mchanga unaweka pembeni unaliwa hilo pilau. Nani kwani pilau zima linaingia mchanga? Sinaingia pembeni unatoa unakula.
Leo mashabiki wa Yanga wanasema wamepaniki, inaonekana wamepaniki.
Hatujapaniki, hatujapaniki, hatujapaniki. Tukutane kwa Mkapa au Makolo atatueleza.
Hawajapaniki kweli?
Sijapaniki brother, mimi nimeenjoy. Tamasha lilikuwa zuri, hatuna mbambamba. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba tumepaniki, hatujapaniki, tumeenjoy.
Wanasema tu hawajamuona Big Liman aliocheza ligi kuu ya Uingereza, alikuwa anazunguluka tu.
Mchezaji hahukumiwi kwa siku hiyo moja. Mchezaji acheze acheze afu ndo muhukumu. Unamhukumu mtu kwa mechi moja? Brother, hii sio riadha. Huu ni mpira wa miguu. Kwa hiyo Simba au Bigrimana anayemsema watamjua siku yao na Simba ndo watamjua.
Kacheza Newcastle.
Sawa?
Nasikia yule katoka Newcastle kweli au katoka Ihefu yule?
Newcastle wataijua wao. Sisi hatutaki kujua. Wao wataijua siku ambayo tutacheza nao ndo watajua kama alitoka Newcastle vizuri.
Aziz Ki aliosumbua watu kichwa.
Aziz Ki ni mzuri brother. Unajua leo wachezaji wetu walikuwa na mambo ya sherehe. Hawakujipanga kwa ajili ya kucheza. Walikuwa na mambo ya sherehe, wameenjoy na suti. Yaani wamekuja kurelax. Sio kama eti wamekuja tu wamapania. Wewe Makolo waje afu ndo watajua.
Makolo ndo wakina nani hao?
Watajua Makolo wenyewe wanajijua. Ambao hata jezi hawana, sijui wakashone huko vijora, sijui vitu gani, wakatafute huko kama ex wao huyo Sport Pesa, waeke mbeti, watajua wenyewe. Wana kazi ya kukwangua Sport Pesa sasa hizi. Maana shughuli imeingia nani tena, hamna jezi.
Hamna?
Hamna jezi. Wavae vijora vyao.
Wamesajili mzungu, umemwona?
Mzungu gani?
Kutoka Ulaya huko.
Mzungu nani?
Ambaye huyo special kwa
Blaza, hata mimi nikijichubua ni mzungu. Hata mimi nikipaka unyunyu mzungu mimi. Hata makeup yenyewe inaonekana mzungu na mimi.
hivi, kwa mfano leo ungeshinda, vibe lake lingekula kiasi gani?
Vibe ndo hili hili, siku ya mwananchi vibe ndo lile lile, ufungwe ushinde. Yaani leo tumejiandaa kuja kuburudika. Kwa hiyo sisi kufungwa hatujali.
Kwa umeburudika.
Nimeburudika, nimeenjoy.
Umeburudika na kufungwa.
Nimeburudika mimi kuja kupata burudani. Burudani zipo nyingi, kuna mziki hapo. Hapo mzee Yusufu katurusha vidole juu. Yaani vitu vilikuwa ni vingi sana, sio mpira peke yake. Mbona unazungumzia mpira wakati mambo yalikuwa mengi?
Tunazungumzia Yanga ambayo tuliambiwa inakuja kufanya balaa.
Burudani, burudani, tukizungumza burudani ni vitu vingi sana. Kwa hiyo sisi tumeburudika kwa Vitu vingi ukiacha mpira. Tumeburudika.
Umeonaje kiwango chake?
Yuko vizuri. Yuko vizuri. Hakuna mchezaji wa Yanga mbovu, ogopa matapeli. Makolo tukutane nao ndo watajua.
Kiwango mbona hakijaonekana uwanjani?
Kiwango kipo, kiwango kipo. Unajua tumecheza na bingwa? Hatujacheza na mtu wa ovyo ovyo, tumecheza na bingwa.
Yanga naye si bingwa wa Tanzania.
Mabingwa kwa mabingwa. Sasa unafikiri tungechukua labda ya wakina nani labda? Unataka tuchukue timu ya daraja la kwanza? Tuchukue Ndanda?
Sasa Yanga kashindwa na bingwa mwenzake.
Sisi hatuwezi kuchukua Ndanda. Sisi tunachukua timu ambazo tumekomaa nazo. Ndio maana tumecheza kibingwa vile vile na sisi. Tungechukua wadogo wadogo tuwafunge, tujisifie? Hapana, hatuko hivyo. Tuna kazi mbele kubwa sana ya kimataifa. Kwa hiyo leo tuchukue timu ambazo tufurahishe watu, haiko hivyo.
Kama nani ambaye anachukua kufurahisha watu?
Yeye ndo atachukua huko underdog huko wa chini chini hao. Ndo atachukua, sisi hatunaga hizo.
Ninasikia anakuja mshindi naye wa huko Ethiopia.
Aje tumuone sasa. Ethiopia hatarishi hawana ndugu yangu. Wewe unachukua sehemu watu hatarishi hawana, sio Ethiopia wajui walivyokondeana. Ethiopia wajui walivyokondeana. Sasa wewe ndio useme Ethiopia, sio kweli. Watafute watu ambao wameshiba kama hawa, mtu akikuwekea hivi unajua kujua huyu ni mchezaji.
Unajua Yanga na bahati mbaya kweli kweli na hizi timu ambazo anaziita.
Hakuna, sisi tuna enjoy. Sisi tumeenjoy, hatujakasirika.
Hamjakasirika.
Tukutane kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Ligi ndo kila kitu.
Tarehe 13 hiyo.
Tarehe 13 tunawataka.
Mpira wenu vitu beauty wa leo.
Butubutu umesema wewe. Beauty beauty ndo maana yake.
Au mnakwenda kuloga?
Sisi hatujawahi kuroga blaza. Makombe matatu kwa kuroga.
Naenda kubusti.
Hatubusti, hatubusti. Fei hajawahi kubusti.
Tafuta support ya wazee.
Hapana, hapana.
Haya bwana. Bwana huyo ni shabiki wa Yanga. Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, tukiwa kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mambo ndo hivi yalivyokwenda. Mashabiki wa Yanga wamezungumza ya kwao baada ya kupigwa goli 2 na Vipers ya Uganda. Mashabiki wa Yanga wanajitetea kweli kweli kwamba wao si na nini, mbwembwe nyingi sana. Bila shaka mtazamaji wa PTV Tanzania uliona kabisa mbwembwe za mwananchi wakati mechi kabla haijaanza. Mwananchi alikuwa na mbwembwe nyingi sana. Mwananchi kalipua mafataki, lakini kitu ambacho kimemkuta uwanjani hapa bila shaka mtazamaji umeweza kuona. Bado tupo kwenye dimba la Mkapa. Tunazungumza na mashabiki wa Yanga wanasemaje baada ya kichapo cha goli 2. Mtazamaji wa PTV Tanzania, twende moja kwa moja kuweza kupata maoni kutoka kwa mashabiki wa Yanga ambao waliingia uwanjani kwa mbwembwe nyingi sana, mafataki yamelipuka mengi sana. Wanazungumziaje baada ya kichapo cha goli 2? Twende moja kwa moja.
Sherehe imeharibika, pilau
Hata wenyewe sherehe itaharibika, itaingia mchanga vile vile. Naongea hapa, mpo waandishi wa habari wangapi? Sherehe yao na yenyewe itaharibika vile vile. Wana wachezaji wa kigeni wengi, unajua timu mpaka kuja kuelewana inachukua muda mrefu. Wao wanashinda kesho, kesho kutwa wanacheza. Wana wachezaji wengi wa kigeni, kusoma ule mchezo wa mwalimu anaotaka wao inakuwa ni vigumu. Ambayo ukimkuta mtu anakwambia wamefurahi wamefanyaje, huyo sio mchezaji, sio shabiki, haelewi nini maana ya mpira. Unaona? Lakini kama mwanamichezo na unajua mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Hivyo mimi nimefungwa, roho yangu kwatu. Nimejua timu yangu ina madhaifu sehemu gani.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema.